And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried, and his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like, and his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Guys, it is the time to prank Grace. Nimemtuma aende alete soda, guys. Woo! Hata nimetense. Niko kwa shop, tunaendeleza hii video. Nimemtuma aende alete soda. So I'm trying to, ni wapi kwenye, because anapenda kukaa kwa hii kiti. Mnaona hapo? Yeah. So I'm trying. Good morning, good morning. Hi guys. Hope you're all doing well. I'm back again with another video, guys. And hii video imeanza nikitembea, guys. Today is 27th of December. Yeah, we are still in the mood of Christmas. Merry Christmas to you. Guys, hope you are enjoying your Christmas where you are. Yeah, mine was good, as I told you in the other video. Yeah, mine was just cool. It was just a normal day like other days. Yeah, and here I am today with another video, whereby today it is 27th December. Yeah, as you can see, barabara, they are so clean. No more people. Yeah. Guys, I'm heading to my work. Naenda job. Yeah, today we are opening the shop. Tulifunga 24th, tukakaa 25th, 26th, and then today we are back as normal. And guys, kitu yenye imenifanya sana sana ni shoot this video. It is a video of prank. Prank. Kikamba iliniingia sana kwa mdomo yangu. Yeah. It is about a video of prank. Yeah. And you can guess who am I going to prank. And today I feel so weird. I feel scared because hakuna watu wengi kwa barabara and I'm with camera, an expensive camera. So lazima nikuwe so careful when I'm shooting this video. Guys, the reason why sija panda gari, nimechoose kutembea, since there's something that I'm carrying here. As you can see, I'm carrying a cake. Right. I'm going to prank my worker. Hey! She's called Grace. Wenye wamekuwa wakiwatch video zangu za shop, mmekuwa mkimuona. Na hii ya Christmas we was inviting her in our home. Yeah, she was there. So I'm just going to prank her and we'll see the reaction. Another thing about this video, it is to appreciate her. I'm sweating and it is early morning. It is 10. About this video, it is to appreciate her. She has been with me like 4 to 5 months. Yeah. And she has been so faithful, honest, hardworking, and disciplined. That is what I can give her flowers. So it reaches where by she have to go back to school in this January, in this coming January.
She has to go back to school and lazima kwanza aachane na kazi arudi shule. And that's why, guys, we are going to celebrate her as she's going to go back to school. Imekuchukua already. So guys, yeah. So guys, that is the reason she has been good to me, and she doesn't know anything about this because she was supposed to go on 24th. In fact, the day that we closed the shop, hiyo ndo siku yenye alisimama kazi. Yeah. And so I had to confuse her yesterday because I was very busy kujipanga vile nitamsurprise. It was very somehow confused. Tuko kwa Christmas. Yani, I didn't know how I can do for her. I know, guys, tumekuwa, she can talk for herself the way tumekuwa tukimtreat. Yeah, maybe she can talk for herself. But today, it is the day. It is day for her to celebrate. Yeah, and we give her the flowers because she deserves it, guys. So she doesn't know. I had to call her yesterday and nikamwambia, Grace, are you going to be available tomorrow? Because I wanted you to come to work with me tomorrow. Please, just only one day. And to be honest, guys, this girl hajawahi ni disappoint. Hajawahi ni disappoint, guys. Amekuwa msichana mzuri sana and she's that person mwenye ana understand sana. Akaniambia, okay, she called me madam. Madam, I'm going somewhere today. It was evening. I'm going somewhere today and nirudi kesho, whereby it is today jioni. But because umenipigia and you want to be with me in the shop, I will come by 10. Nikichelewa sana by 10 nitakuwa hapo. So I really, yani nilisikia poa sana. Nikamwambia it's okay, tomorrow utanipata kwa shop. Guys, the reason why nimemwambia jana akuwe kwa shop today ni because nilikuwa nataka nimcelebrate, nimuappreciate na nimprank. Nataka tu hata tuone reaction yake nikimprank. Today I'm not going to pass here because I feel scared today. I feel so scared. Na niko na camera, the road, barabara ina watu. So let me choose the long way. So guys, nataka kuona reaction ya Grace because hatujawahi kosana for all those months. Hajawahi nikosea for real, for real. As you remember, nimekuwa na so many workers in my businesses, but this one, guys, she's so special to me. I'm sweating. She's so special to me, guys. Hajawahi nikosea hata siku moja. And amekuwa akini understand vibaya sana. I wish kila mtu angekuanga kama Grace. Amekuwa akini understand vibaya sana. Guys, you can remember those days zenye sikuwa na feel poa. Nilikuwa mgonjwa, nikajipatia off leave ya like 1 month. I was home. I was not, sikuwa available sana, but that girl alicontrol that business alone, whereby biashara yangu kuna mtu mwenye huwa anakuja ana clean asubuhi, ana open the shop, ana clean, then anaenda. Grace anaingia, whereby Even that person was not available. Me, I'm not available. It is Grace ataamka, akuja afungue shop, a clean na aanze kazi. Whereby hata sikuwa nampigia, alikuwa na control everything in that shop. The orders, anatuma na deliveries, customers ni yeye ako kwa nails, watu wa kushuka wakikuja ni yeye aite Beninda. Everything was her. Kila kitu ilikuwa ni yeye. And the money, she could call me, aniambie, anipee hesabu ya hiyo siku. Oh my goodness. And the money, maybe the cash, she could put them there in the shop until the day I will come tufanye mahesabu na yeye. Then I go back home. Is that person mwenye akiniona, maybe kuna something inanisumbua, she could tell me, "Madam, you can go back home and relax. Relax, I'm here. You go home and relax." Maybe I'm not feeling well. She could tell me, "Go back home and relax. Me, I'm here. Usikuwe na wasiwasi." She's that person, guys. And I wish her the best. I wish her the best, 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 best in her education. Yeah. And she's a good girl. She deserves all the flowers. I wish ningekuwa na uwezo zaidi, ningemfanyia makubwa. But even my husband amekuwa aki chip in. Yeah. And he was living like a family. Hatukuwa tunamhesabu like a worker. Tumekuwa tukimbeba as a family, one of us. And the treatment was so good. She can tell for herself. So guys, this video, it is about that. I just want to see her reaction because sijaiona amekasirika. She's that kagirl mwenye she's not talkative, anakuanga so cool, and she's also shy. Camera shy. Yeah, anaogopanga camera sana. But today we just want to see her reaction. I know she will go mad, but Grace, before hata tuanze hii prank, forgive me for hurting your feelings, but you just know that we love you so much, our baby girl, and anything that I'm going to do, I do not mean it. It's just a prank. Yeah, usikatch my feelings. Usisikie vibaya ama you just sit back there. Anze kufikiria, kumbe madamu alikuwa ananichukua hivi. Because most of the things ambazo naenda kumprank nazo, for real, for real hajaizifanya, but I have to kumwekelea. I have kumwekelea, guys. I just want to see that someone, that something in her. Nataka yani nione hasira zake, the way anaweza react. So I'm going to put this camera somewhere. I'm just going to set it somewhere whereby hata iona. Kwanza nafika kwa shop nifungue, akikuja akute kama nishafungua, then niweke kamera yangu somewhere kwenye haezi iona na haezi notice, because this camera I'm using, it is small, ni ngumu ukificha aione. So guys, nimefika that street. Hii barabara mnaijua, my followers, I know you know this road. Yeah, nimefika that street. I'm heading to First Street. That is where we are located at Maternity Kasarani. And thank you guys for the support. You have been there for me for the whole year, supporting me in my channel. And also wale wenye wametu reach out kwa shop yetu, wametusupport kwa biashara yetu.
Thank you so much, guys. I am really thankful and I pray to God that this next year God is going to keep us alive and tutakuwa pamoja, guys. Let's pray for each other. Yeah. So guys, you keep watching. The next part of this video mtaiona maybe sasa nikimprank. So guys, yeah, just keep watching. It is going to be interesting. Guys, it is the time to prank Grace. Nimemtuma aende alete soda, guys. Woo. Hata nimetense. Niko kwa shop, tunaendeleza hii video. Nimemtuma aende alete soda. So I'm trying to ni wapi kwenye, because anapenda kukaa kwa hii kiti. Mnaona hapo? Yeah. So I'm trying nione position poa yenye ataonekana. Oh my goodness. Oh my goodness. I hope guys mnaniona. Oh my goodness. Sijui nitaweka wapi hii kamera. Jesus. Haki asinikute, asinunue hiyo soda kabla sijamaliza. Atakaa hapa. Nitamlazimisha akae hapo, guys. Guys, aki asinikute. Yaani hata situlii. I hope hapa mnaona vizuri. Guys, sasa sijui sauti kama mtasikia. Huku nje kuna music. Ui, nimetense. Let's wait for her. Guys, let's wait for her. Mary! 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 Guys. Sorry. Mary! Unaitwa? Nikwambie kitu.
Masai tena amepandisha bei.
Ni?
Ni 150.
Okay. Ni baridi. Kaa hapa, Grace. I want us to talk. Okay. Yeah. Sasa. Hey, sasa nimekuja mashtaka. You are smiling. You are smiling. Me I'm serious, I'm not smiling. So, mi nataka nikwambie mashtaka yako. So you are going? Yeah. So Umekuwa ukichezea kazi yangu. Hujakuwa serious na job. Umekaa hapa for how long?
From September 22.
September na saizi ni December. How many months? September, October, November, December.
It's like 4.
4 months.
Mm.
Umemaliza 4 months hapa.
Mm-hmm.
So, nimei complain hata siku moja?
Yeah.
Yeah. So today nimekuja kucomplain and that's why si ulikuwa unaenda 24th. That's why nilikupigia simu nikakwambia leo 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 ukuje kwa shop.
Mm-hmm.
Before uende, nataka ujue your mistakes zenye umekuwa ukinifanyia na mimi nanyamaza na hazijakuwa zikinifurahisha.
Mm-hmm.
So one mistake ni ukaangi kwa job yangu. Niko na kamera hapa huwa na monitor everything.
Mm-hmm.
Unashindanga kutoka, sijui unaendanga wapi. Hiyo ni kitu yenye haikuwa inanifurahisha. Aya, second thing ni marafiki.
Mm-hmm.
Uko tu na marafiki wako unawaleta kwa shop. Nilikuwa nawaona wamepanga line hapa kwa kiti.
Mm-hmm.
Mnapiga tu story.
Mm-hmm.
Aya, that thing ni customers. Customers wamekuwa wakicomplain your attitude. Wananiambia service yako ni mzuri but you have attitude. Sometimes wanakuongelesha umenyamaza. Yes, wanakuuliza kitu umenyamaza. You reply back. Alafu kuna customer mwingine alikuwa anataka dera. Akakuulizanga dera ni pesa ngapi? Sijui ulimwambianga so 8. Na unajua prices zetu za dera, hakuna dera ya 800 hapa kwa hii shop. Yeah, the following day akakuja akaniambia eti wewe ulimwambianga dera ni 800 na ndo maana hakununua. Na ilikuanga ni ile dera ya ile batiki. Unajua batiki tunauzanga 600. You are crying. Ah ah, sasa usilie because mimi nakwambia your mistakes zenye umekuwa ukifanya. So, huyo ni customer wa dera, aya, hawa ni customer wa nails wamekuwa wakisema ati wewe uko na attitude, wanakuulizanga kitu wewe unanyamaza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu unawaonyesha attitude. Sijui unakujanga job ukiwa na stress ama tu uko na ma-attitude zako.
Mm-hmm.
Yeah, hizo ndo vitu zenye mimi nilikuwa nataka nikucomplainie before uende. Nikwambie huku unafanya poa. Vitu zenye ulikuwa unafanya hazifurahishi. So hata kwenye unaenda kufanya kazi, usiwahi enda na hizo attitude. Usikuange unaleta watu kwa job. Hata ile siku yenye utapata kazi yako. Yeah, usiwahi fanyia mtu hivyo because it is not good. Mi nimewahi kukosea? Sijawahi.
Mm-hmm.
Unaweza sema hapa kama mi nimewahi kukosea.
Mm-hmm.
Kuna siku nimewahi kuja nikakuquestion.
Mm-hmm.
Unajua maana ya ile kamera pale nimeweka juu ya nini?
Monitor kazi.
Yeah, kumonitor kazi. So mi nimekuwa nikiona everything. Kwanza mi hata nilishangaa ukiambia customer dera ni so 8.
Mm-hmm.
Hiyo siku yenye hukukuwa ulikuwa off, hiyo siku yenye haukukuwa, customer ndo alikuja akaniambia, msichana wako aliniambia dera ni 800. Na mi najua unajuanga price zetu ni so 6. Mbona ulifanya hivyo?
Customer watu hivyo.
Ai Grace, customer anaweza kuja hapa adanganye. Sio ni kukuwa na roho mbaya.
Mm-hmm.
Sio ni kukuwa na roho mbaya surely. Mbona umenifanyia hivyo? Sasa umenifukuzia customer. Imagine hao customer wote umenifukuzia. Kuna hao wa nails wenye wana complain about your attitude. Alafu kuna huyo wa dera. Alafu customers wanakuja wanakuta wewe umekaa na marafiki hapa hivi, umepanga line na wao hapa. Wanapita, wanaona tuko busy, wanapita wanaenda. Is that good? Na mbona ulikuwa unafanya hivyo? Hmm? Mbona ulikuwa unafanya hivyo Grace? Kwani mimi ni mbaya hivyo nifanyie hivyo?
Fanyia kitu mbaya hivyo mpaka ukaona wacha ufanyie madamu hivyo? Ama ulikuwa unafanya hivyo juu ulikuwa unajua unaenda? Uko sure kufanyia hao customer hivyo wanakuwekelea? Kama huyu mwenye alisema uko na attitude ni customer wako, imagine. Ni customer wako na ananijua, so aliniita tu hapa kwa barabara. Kaniambia msichana wako yes anajua kazi but ako na attitude. Eti unamuongelesha amenyamaza. Anakuongelesha wewe umenyamaza. Ama umekuwa na shida yoyote, umekuwa na stress? Hujakuwa na stress? Na ni nini? Unaona huyo Wadera alikuja hapa tukiwa hapa na Jessica. Hiyo siku yenye Jessica alikuja akafungua ukatukuta. Yeah. Huyo ni Wadera alikuja akasema. Na alikuwa bado mama. Wewe unajitetea aje hapo? Because mi najua Grace mwenye nilileta hapa, nililetanga msichana mzuri, si kuletanga mtu ako na roho mbaya. So mi hata nimekuwa so shocked nikiambiwa na watu venye uko na roho mbaya. Ni ukweli uko na roho mbaya hivyo? Grace. Sasa ukilia unamaanisha? Wanakuonea ama wanakuwekelea? Unajua sometimes hata mkiongea hapa na customer siwezi sikia kenye mnaongelelea. Alafu siwezi kuwa niko tu kwa kamera saa yote ati nasikiza kenye Grace wanaongea na customer. So huyo mama alikuwa anakuwekelea. Mwenye alisema msichana wako yes anajua kazi but ako na attitude. Hebu jaribu mkalishe chini umuongeleshe. Nani huyo ulimuonesha attitude? Na ni customer unamtengenezanga anakujanga. So hata aliniambia next time nikikuja hapo kwenu, mi msichana wako asinitengeneze tena. Uko unanitengeneza wewe. Hivyo ndo aliniambia. Umekuwa na any problem? Na mbona umekuwa ukifanya hivyo? Alafu hao marafiki Grace unaletanga kwa job.
So nakuwaga ma clients
Wagani? Mi hata si hao wenye wanakujanga hapa wanatengenezwa pedicure. Niliona wengine. Mi niliona wengine wakiwa wamekaa hapa. Mnapiga tu story. Kumejaa hivi wamejaza hapa kwa hii kiti ya nails. Mnapiga tu story imagine. Alafu mbona unaachanga kazi unaenda?
Si maybe kama imepanda juu nimeenda choo. Ama nimeenda kubuy chakula.
Si mi naonanga kwa kamera umekaa sana. Ama kamera yangu siku hizi inanidanganya. Mi si naonanga umeenda, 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 urudi. Najua mi nikiwa kwa nyumba nakaanga tu kwa hiyo simu hivi kwa kamera nikiangalia. Naona Grace ndo huyo na kuonanga kama umeenda hivi najua umeenda kwa nyumba. Lakini nikiona umepita hivi najuanga kabisa hujaenda kwa nyumba, hujaenda kwa choo. Na kwangu umeenda wapi?
Si maybe kutafuta chakula.
Unakuanga umeachia nani kazi?
Niambia Roda niangalie.
Sasa Roda mwenye ako huko, Roda mwenye ako huko ataona aje mtu akiingia hapa? Nikiingia hapa saa hii nikute vitu zangu haziyuko, nani nitauliza? Nitauliza Roda. Sasa Roda mwenye ako huko ataona aje customer akiingia hapa akukose? Umejua umekuwa tu ukinikosea mi na nyamaza. Ni venye tu nilikuwa mgonjwa na sikukuwa na strength ya kukuongelesha at all at all. Nimekuwa nikishindwa venye nitakuanza. Nitakuongelesha huyu Grace nitamwanza wapi? In fact hata ungekuwa uendi ningekufukuza tu. Nilikuwa naenda kukufukuza kabisa. Bahati mzuri umesema unaenda.
Imagine ungekuja tu asubuhi nikwambie Grace, hebu rudi juu ya tabia zako. Hiyo ni poa. Can you give me the reason why umekuwa ukifanya hivyo? Hmm? Grace, unajua hii ni pesa nimeweka hapa. Hii ni business like other business. Ama unaidharau juu ni kidogo? Unaidharau tu juu ni unaona tu ni kadogo vitu ni unaona tu ni kadogo Grace. Na mbona umekuwa ukifanya hivyo? Unajua hii ni pesa nimeweka hapa kwa hii kazi. Sasa vitu zangu wenye wanakaanga hapa zikipotea, nitauliza nani? Aya, au customer wenye umenifukuzia Grace surely, wenye umenifukuzia na wewe unaenda saa hizi. Au customer wenye umewafukuza, niwafanyie nini? Ndio niwarudishe. Tuko hapa juu ya pesa. Tumekuja hapa kutafuta pesa. Mbona unaonyesha customer attitude? Aya, mbona unapatia customer the wrong prices zenye haziko? Ama uko unajisikia tu kuamka umuuzie?
Hakuna siku yenye client ameniuzia price ya kitu yoyote nikamwambia the wrong price.
Alikuwa mama mfupi hivi, mafupi. Akakuja akaniulizanga hizi dera zako unauzanga aje? Nikamwambia prices. Akaniambia na si ni huyu msichana mwingine aliniambia 800 batiki ya 600. Nikamwambia no, maybe hii ya mbele inakuanga 700 but hatuna dera za 800. Akaniambia sisemi hiyo, nasema hii yenye iko hapa. So au customer wanakuwekelea. Imagine si customer mmoja mmoja, at least hata ningemuelewa. Si hata customer mmoja. What about venye unachanga duka yangu naambia Roda niangalilie, na Roda mwenyewe ako huko kwa kona, hata hayuko hapa. Saizi hebu angalia Roda hata hajasimama hapa, ako na huko hivi mwisho. What about hiyo? Because tu umekuwa na ile kazi gani hiyo? Is that good? Sasa mi nikufanyie nini saa hizi? Because tu mi na feel tu utoke tu saa hii uende. Yeah, mi na feel tu utoke tu uende. Juu na wewe ulinifanyia madharau Grace, lazima na mimi nilipize. Juu ulinifanyia hivyo vyote na mimi lazima nilipize leo. Mimi nataka tu uchukue vitu zako tu, utoke tu uende. Wacha tu Mungu atujudge. Mungu atujudge. Kama mi nakuonea, kama hao customer wanakuonea ni sawa. Lakini mimi sitafunga kazi yangu juu yako. Utanifukuzia customer wangu wote eti juu wewe because ulikuwa unaenda shule, so ukaona ufanye madharau siku za mwisho mwisho juu unaenda. Hiyo si poa Grace. Ulikuja hapa na nikakupokea tu hivi na mikono miwili. Hiyo miezi 4 nimekaa nawe, umejisemea hapa mi sijai kukosea. Mbona mi unifanyie hivyo? Si tulikuwanga tunashinda na wewe hapo ukijua mimi ni mgonjwa sisikii poa. Nilikuwa nashinda nikiumwa na kichwa ukiwa hapa unaniambia madam go home and relax. We enda home uka relax, mimi niko hapa na take control everything. Unaniassure, kumbe ulikuwa unaniassure kitu ya bure. Kumbe ulikuwa unaniassure kitu ya bure. Grace. Imagine sasa nikiambia baba Ali hizi vitu zote umekuwa ukinifanyia. You know my husband ajuangi the other side of you. Ni mimi tu peke yangu najuanga vitu zenye unanifanyanga na mi nakucover tu kila time nakucover. Kwani nilikukosea nini mpaka ifike hapo? Ama ulikuwa unataka wewe ukienda shule na mimi nifunge hii kazi niende nikakae kwa nyumba? Is that your happiness? Hiyo ndio ilikuwa raha yako?
Sijui kama naweza kusamehe Grace. Sijui kama naweza kusamehe. Ni nini yako iko hapa? Unaweza chukua?
Nilikuwa nishaziweka.
Ulikuwa usha prepare vitu zako? It's a prank. It's a prank. Shiko. It's a prank. Oh.
Analia.
Hata hug yangu.
Grace! Oh no!
It's a prank.
Guy.
Oh.
Grace, surprise!
Surprise!
Kwani umemwambia nini kalia? Kwani hata huoni kamera, Grace?
Oh my. Hata hujaona kamera na iko hapa.
Area.
Kamera, hebu songa.
Grace.
Mpe keki.
Asimama tukuhug basi.
Mpe keki.
Ni prank.
Oh no.
Oh no.
Kwani umemwambia nini?
Hata mpaka waamini bado ni prank. No, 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 no.
Grace is a prank.
Stop crying. Amka ni kuhug mama. Oi, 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 oi.
Umemwambia.
Sorry. Sorry mama, stop crying.
Oh yeah, Grace. Oh yeah.
Oh.
Oh no.
Pole.
Hujaona wakikupangia? Hadi tukakubaia keki.
Surprise! We have your cake.
Umemwambia aje?
Umemwambia nini?
Yaani hata wewe unaona ni prank na unauliza.
Mi sikuwa najua. Mi hata sijui, naona kama mnaongea. Hebu mpe, mshikishe keki.
Aya. Tukatieni keki, tukate keki.
Hebu mpe keki imeshika.
We got you.
Oh my goodness.
Sikuwa nafikiria Grace anaweza lia.
Hata mimi sikuwa na expect kama atalia.
Kumbe unakuwa bibi girl unakuwaga Morio.
Oh.
Hata nataka kujua ni nini umemwambia.
Ish, Mary, unataka kujua kenye nimemwambia?
Hata nataka kufanya bwana
Ebu Grace.
Grace.
Na ulikuwa unaniuliza, madam, hizi ni za kazi gani? Ni za kukunywa maji.
Nitakukunywa maji. Grace, huoni kamera?
Nikamwambia ni za kukunywa maji.
Angefikiria, hata mimi nikiona singejua ni kamera.
Grace anaijua.
Anaijua. Grace, uko na hii kamera.
Ameiona tena. Akili yangu haikuwa imegonga.
Hebu leta hiyo bilo nione.
Oh no.
Baby girl.
This is your cake. We just want to celebrate you after hiyo pain yo. After hiyo machungu yote nimekuweka hapa.
Oh yeah.
Oh. Sijamaanisha everything. Acha nianze kujitetea ya.
Umekuwa mbrutal.
Everything yenye nimekuongelesha hapa sijamaanisha. Grace, hata huwezi shikanisha.
Ilikuwa jokes. Ilikuwa jokes, Grace. Unajua prank tumeipanga kuanzia lini?
Hata venye ish.
Kitambo.
Imagine.
Hey!
Venye
Kumbe kwa gangster.
imagine na venye unajifanyanga hapa.
Tukate keki basi tukule.
Hey, tumekushinda leo. This is your cake.
Na keki yenyewe uliinamisha.
Nilinamisha nikibeba na kamera. Oh no.
Chukua nini? Chukua makasi.
Hey Grace, kumbe wewe ni katoto hivyo.
Baby girl.
Hey, the funny thing, vitu zenye nilikuwa namwambia, nilikuwa na expect aone ni za uongo.
Nataka kujua umemwambia nini? Umeona ameanza kulia ukaogopa?
Ewe, alishaanza kulia kitambo, nimejikausha.
Ah. Sikuwa nadhani unaweza lia.
Hata nilikuwa nafikiria because nimemwambia hata vitu zake aende.
Ah. Surely.
Ni vitu alikuwa anatoa, nikaona oh.
Oh yeah.
Nikaona acha nimsamee.
Au kuna vile tuweza ku appreciate tu hivyo kimalamala.
Yeah, sure. Aki keki yetu, keki yetu.
Ilina ulipea kama imeinama.
Oh no. Hata ishaharibika.
Imeharibika.
Ah, sasa hata hakuna maandishi.
Ulikuwa umeandika nini? Ulikuwa umeandika nini?
Yeah, Grace, congratulations for good work. Ah, ishaharibika keki yetu.
Bora tule.
This is your cake.
Ulinamisha wapi?
Nikibeba na kamera, nilikuwa nimebeba hivi.
Hata vile ulinipea kama imeinama. Sasa nikitoa ndio nimeona hii siko side ya chini.
Shikona ni rafiki yako na hawezi hata kukuambia.
Huyu si rafiki mzuri. Mimi ningekwambia, mimi ningekwambia.
Ningeharibia Sharon nini surprise.
Na mimi singeweza kukuambia we Mary, juu unajua Mary unaweza ambia Grace.
Ningemwambia na tujiulize mbona nakufuata ukienda kubuy soda.
Imagine.
Nenda nikupatia za jaba to take time.
Na mpaka hata nakutuma soda. Oh my.
Akili yangu ilikuwa imenigonga.
Na tumeona for the first time tumenunua hizi tukaweka kwa duka. Za maji gani hiyo?
Hadi tumbler.
Nilikuwa najua ni ya maji hadi nimekuuliza hivi tunateseka vikombe.
Ameniuliza hapa hizi ni za maji.
Umesikia vibaya?
Mm?
Lazima ungeappreciatiwa in style.
Oh no.
I really appreciate.
How do you feel now?
I'm overwhelmed. I have mixed emotions.
Baby girl.
Nimekuharibia Christmas yako.
We.
Oh no, Grace.
Siko nafikiria unaweza lia mimi.
For me myself, nakupenda sana sana. I wish you the best. I know where you are heading to. Najua vitu zenye unaenda kufanya this coming January. And I will be always praying for your best. I just want you to go there and be a good girl like never before. You are good. Wewe ni mzuri, wewe ni mtamu. Nikiongea hivyo jamani, msinielewe vibaya. You are so sweet.
Tutakuelewa vibaya.
Wewe ni mzuri kabisa Grace. Napenda vile uko na heshima, the respect that you have, the way you are so honest, the way you are so faithful, and the way you have that respect. I like it so much and I wish you the best for your education. Yeah, I'm here every time you need to talk with me, anytime you need me, I'm here for you, my baby girl. Yeah, you just feel appreciated. To make appreciate me with my family, and we love you so much, and we are feeling somehow bad, but we have to wish you the best.
I know. Thank you so much.
Yeah, I really appreciate. Hizo vitu zenye nimeongea zote, forget about all those things.
Ati ilikuwa jokes.
Tulikuwa tumeplan kutoka kitambo. Hata you didn't see me going there. Kwa Shiko nashinda nikiendaenda saa yote.
Nilikuwa najua ni normal.
Namuuliza, where can I start? Where can I start? Sitaki kukuhurt your feelings, but forgive me for that. Yeah, I just wanted you to feel good. Yeah, and this is your day. Enjoy your cake. Hata kama
It's okay.
tumeiharibu kidogo, but it's your cake. Enjoy it. Shiko, go and bring the knives.
Do I have the knives?
Ziko kwa hiyo bag.
Oh.
Yeah, we just wanted to celebrate you, Grace.
Oh.
Nothing else. Wewe ni msichana mzuri, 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 mzuri. And I pray for you to get a nice husband, a good husband.
Ah, husband joined.
In future.
Amen. Amen.
Yeah, in future. Yeah.
Now you can hug the bride. Let me do the honor.
Yeah. Grace mwenyewe akuja atupe cake.
I'll hug Grace.
Oh, ni mimi nafaa kumpatia?
Kumhug, hug.
Yes, I have to hug. Oh, feel nice. Toa hiyo machozi. Leo nimekujua the other side of you.
Tuweke hapa.
Ai, sijui kama itaonyeshana vizuri. Oh, ishike tu. Yeah, like this. Msijali nini zangu zenye nilibeba.
Tupanishe.
Hamuna akili.
Ati unasema nini? Ati nani ana akili?
Wachana Mary, Mary ni mbaya.
Aki unajua venye nakapenda wewe, alafu mfanye kalie.
Hata Mary anasema
Sasa ameenda.
Hata sidhani ushaipata msichana nikampenda. Hata sikuwa naongelesha by the way.
Ulipenda Grace. Grace, unasikia comments zako? Yeah. Mary ni client wako, amecomment hapa. Guys, so msitake serious your prank. Vitu zote nilikuwa naongea hapo ni vitu za kutengeneza. Yeah. Haya, kula keki ni yako. Yes, you clap.
tam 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 keki ni tamu wae.
Aya, tulishe sasa. Simama pale hivi Shiko. Even though mimi nimejichafua chafua leo, wacha tu.
Uko ready?
Yeah. Oh.
Makofi, makofi, makofi.
Anakulisha Mary.
So come here.
Mbuze yale.
Yay! Wow.
Sorry.
Congratulations! And Shiko.
Oh, and Shiko. Karibu nifikiwe.
Oh God.
Karibu yangu haitaki.
Shiko.
Yay! Rafiki yako Shiko, your neighbor.
All the best in this chapter of your life.
Grace, ujue kama kuna mtu amefanya hiyo yote ni Shiko, si mimi. Nimeanza kukuwekelea. Si mimi, ni Shiko.
Hizo ni witch. Si mimi, usidanganywe.
Wewe.
Sio mwingine, nimefanya.
No, it's you. Wewe.
Ni Shiko.
Mimi kitu tu nimefanya ni keep to secret, si kwambia Grace.
Na hata hivyo huku niambia ningechoma.
Siwezi.
Tuwekee soda, Grace.
Nikamwambia ujue anything utaambiwa ni prank. So leo tufanye na yeye kidogo.
Na unaona sisi ni nani? Hatukukwambia.
Hivyo.
Hatungeweza kuambia Mary. Mary unaweza ambia Grace juu unampenda.
Naweza ningemwambia mimi nampenda.
Usijaribu kusema ati ungemwambia na asif sisi hatumpendi. Pia sisi tunampenda tu, ni vile lazima nini surprising and hii prank ingeingiana.
Tunampenda. Yeah. Ingeingiana hivyo. Yeah, sure.
Kama tungemwambia haingekuwa nini, haingekuwa interesting.
Yeah, ingekuwa tamu. At least leo tumeona machozi mpaka ona mishipa.
Hadi
Veins ziko hivi.
Grace.
Hey, Grace, ujalia? Hii mwaka ni kama ujalia. Sisi ndo tumekulilisha hapa woye. Pole.
Oye Grace.
Sorry.
Woye nini na tunakuwa appreciate? Si woye.
Oh yeah.
Thank you. Mbona umetuletea tumbler za uchoyo wewe?
Zuchoyo.
Madam ndo huyo.
And yours.
Nothing.
Thank you.
Lakini nyinyi.
You never saw it coming.
Hata ukinipeleka siko tena. Mimi nilijua madam ananunua soda.
In fact,
So nilikuwa madam aje nunua soda.
sijai nunua soda.
Mbona ananunua?
Mbona ala ananunua soda? Nikajua maybe anataka tu like kuna joto. Anataka tusikie vizuri.
Kunywa soda. Ukajua vile tumekupangia for how long? Hey.
Aki.
Ananipeanga pesa lakini hajaibuy soda.
Because sipendi soda. Okay, Grace. Now you can tell us something. My people, they are watching you here. Nilikuwa nishawaambia before hata nifike kwa hii shop. Nilikuwa nishawaambia naenda kuprank Grace tuone reaction yake. Finally wamekuona.
Tungemwambia kuna prank angevaa dera.
Hebu fanya haraka nione ambie.
Finally tushaona reaction yako.
Nitaenda hivi.
What can you say?
Oh, yeah.
Ndio tumalizie video yetu hapo.
I have mixed emotion right now. Don't mind, I'm camera shy. So I just want to say, I didn't see this coming, and this really means a lot.
Yes. Yeah. Yeah, sure.
Actually, I've never been surprised with a cake.
Oh no. Unanifanya nisikie kulia.
Sasa hivyo vile mmeanza kulilishana hapa mimi naenda. Usifanye tulie.
Hata mimi niko emotional.
This is my first cake.
Oh no, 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 mama. No, no, no.
The camera imezima.
Yeah, it is okay.
Okay.
It is shooting.
So, this really means a lot, and
Yeah.
I thank God for the connection.
Yeah.
Yeah, for Madam believing in me.
Yes.
From the day she accepted me, she trusted me from the word go.
Yeah, sure. Sure.
Even though I wasn't trusting myself at first, but she did.
Yeah. Yeah.
Yeah. She not only took me as an employee, but maybe let me say as her first, as a
Yeah. Born.
firstborn.
Yeah, sure.
Yeah, not only her only, but also her husband. So thank you so much, guys. Yeah.
May you subscribe.
Yeah, sure.
Yeah. And I'm not leaving because she's firing me or because we've had like argument, because we've never argued, but it's because I'm going to school and this is another opportunity.
Yeah. Yeah, for sure.
Yeah.
Yeah, sure.
So I just, for the moment that I've been here, it has been a blessing. They've always supported me, like spiritually, emotionally, financially, mostly financially.
Mm.
Underline there.
Yeah, underline the word financially.
Yeah.
So thank you so much.
Yeah.
And it's sad.
Yeah.
Even the other time when I was sending a resignation letter, I was really crying, and because I miss them so much, so much.
Yeah. Yo.
It has been like a home.
Yeah.
Yeah. So may God bless them so, so, so much. May they never lack. Yeah.
Amen.
Yeah. Thank you.
Amen. That is my baby girl. Thank you, Grace.
You're welcome.
Mimi, I have so many words to say, but for now,
Mm.
that is my best baby girl.
Poa sana.
You enjoy your cake, the sodas.
Mm. Mm.
I've tried to see how kitu yenye inaweza kufurahisha ni nini.
So much. Mm.
Yeah, but I really appreciate you with my family also.
Mm.
Yeah, and anytime you need me, anytime you need me, just call me.
Mm. Mm.
We wish you the best.
Thank you so much.
Shiko wish Grace something the best. Say something.
Kamati.
Shiko.
Umekuwa neighbor wetu mzuri, umekuwa neighbor wa Grace.
Mm.
Say something.
Nilikuwa nasikia kukwambia hii kitu.
Mm.
Nilianza kukupangia kitambo, but as you start your new chapter kwa maisha, ikupeleke vizuri, favor, grace,
Mm. Mm.
Yeah.
ikufuate. All the best.
Amen.
Thank you so much.
Amen. Amen. Guys, mmeona video yetu vile imekuwa?
Mm.
Yeah. We thank you. We really thank you. Sikia Jesus. Mimi nakuanga hivyo tu. Tunawashukuru sana for your time and for your support, guys.
Mm.
Wacha tumalizie video yetu hapa. Nilikuwa nimeongea na nyinyi mengi kuhusu Grace there before. So please watch our video till the end and subscribe, like, share and comment, guys.
Yeah.
See you on the next video. Bye bye. Bye bye.